Cassypool amerudi, nyota yake imezima. So kidogo kidogo hivi jamaa sasa ameingia kwa Uislamu. Ameanza kufuata matakwa ya Waarabu. Hmm? Amechangiwa changiwa na wafanyabiashara.
Na pia Omosh wana hawa pia alisilimu. Mbona watu wanasilimu?
Ah ah. Unajua Waislamu ni watu wakarimu.
Kuna nini huko? Oh.
Waislamu wanapeana chakula ya bure.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Waislamu wanapeana misaada. Eh? Wakristu, pastor ananunua Range Rover, pastor ananunua Range Rover, pastor ajenge mansion.
Ndio wanaomba.
Lakini Waislamu wakati wa Idi, wakati wa nini, wakati wa Ramadhani wanapeana chakula bure, pilau zinapikwa msikiti, watu wanakuja wanakula, sijui kama umeelewa. So Cassypool na njaa yake ameenda pale kwa Waislamu ndio apatiwe misaada za bure. Sasa hizi Cassypool
Lakini ndio uende Maka, unajua lazima ukuwe Muislamu original.
sasa Cassypool hata Kiarabu hajui. Cassypool amesoma madrasa wapi? Hmm? Cassypool amesoma madrasa wapi? Cassypool ameingia Uislamu.
Unajua pia mlipoteza KRG.
No, ngoja ngoja kwanza nikupee uhondo ya Cassypool. Cassypool ameingia Uislamu wiki 2, wiki ya tatu ako Maka. Umenipata? Maka inataka ule Muislamu amekaa kwa Uislamu miaka yake yote, ule Muislamu ambaye anajua dini, ule Muislamu ambaye ana dhambi.
Aya, alafu unajua Cassypool tayari amekomaa.
Umenipata? Hmm?
So akili yake inashika vitu haraka.
Mm-hmm. Ah, sasa huko ameenda ataongea, anajua Kiarabu. Cassypool kama kizungu,
Huku anaenda kuongea na Mungu wake.
kama kizungu ilimshinda ataongea Kiarabu aje? Ataomba aje maji kwa hoteli? Hmm? Wewe hata angalia video zake ambazo ako Arabuni. Kuna video hata moja Cassypool anaongea kizungu. Hmm? Ule ni jamaa alafu ana
Wewe unaona ameenda kufanya nini?
Cassypool maisha ilimshinda. Na mimi nilisema kwamba Cassypool kitu ya kwanza arudi asome. Sijui kama umeelewa.
Hajasoma? Ah, Cassypool amefika university wewe.
Unanipata ili sutulie ni kwa wacha nikupe uondo bwana. Hii sasa ndio za boss, hizi ndio za ndani.
Cassypool amesoma mpaka
Sikiza. Ile wakati alikuja kukushika kwa lodge yako.
eh,
Si mimi nilisema Cassypool ana makaratasi. Ukweli uongo?
eh, ulisema.
Na mimi mwenyewe nikasema Cassypool sio chawa wa rais.
Eh.
Mbona hata serikali kumpatia cheo? Serikali serikali hapana boss.
Lakini unajua hii serikali imeruka watu hao. Hata Omanga hakupatiwa cheo, hata Bishop Margaret hakupatiwa cheo.
Serikali iweze patia Cassypool cheo, aimpe kazi na hajasoma bro, atafanya kazi gani?
Kama wamepatia nani Karen Nyamu.
Amesoma. Huwezi compare elimu ya Nyamu na Cassypool.
Lakini tabia tabia.
Unasikia? Ndugu yangu bwana, tunaangalia elimu. Tunaangalia.